Plato alisema ya kwamba kama watu wenye hekima, watu wenye busara ama wajanja watazubaa, hawatajiingiza kwenye siasa, basi wataongozwa na wajinga.
Mm. Mm.
Alisema vizuri sana eh, inafanyika.
Mm. Tunayaona. Mm. Watu wanalia miaka 5.
Eh.
Na unajiuliza kwani hawa walijichagua wenyewe?
Hawajachagua wenyewe, ni kwa sababu watu wengine wamenyamaza, wanasema oh, siasa hivi na hivi.
Tuliwachagua. Na wajua kinachosemwa ni hiki.
Mm.
Kwa kuwa hukujitokeza, tuseme wewe ni mkazi wa Nairobi, hukujitokeza.
Eh.
Alafu Leonard Wamalwa hapa akajitokeza akamchagua Gavana Sonko.
Eh. Mm. Basi eh.
Mwisho wa siku akija mtu atasema, ulimchagua wewe, ni mtu wako wakaa Nairobi hii.
Kabisa kabisa.
Ni haki yako, mbona hukujisajili?
Kwa hivyo watu wanafaa wang'ang'ane. Alafu alizungumza jambo zuri pia juu ya lugha, vile wanavyoendeleza lugha ya Kiswahili, wanavyoipigia debe.
Mm. Mm. Ametaja Kimani Njogu, akanikumbusha alikuwa anamtaja Birianga, wakumbuka?
Profesa Kimani Njogu. Naam.
Limtaja hiyo mikakati waliokuwa nayo.
Walikuwa wakifanya hiyo mikati ya kuiendeleza lugha ya Kiswahili, na nafurahia pia ile hatua ya wabunge pia kutumia Kiswahili kila Alhamis.
Mm. Mm.
Unajua hiyo huko sikuwa
Lakini jatiliwa mkazo, yataka watu wapigwe viboko bwana. Wanafanya tu kwa
kunafaa kupelekwa profesa wa Kiswahili wakae pale bungeni kila Alhamisi, alafu wawe na vitabu akiwarekebisha. Mtu akikosea tu msamiati hivi anaambiwa, bwana, usemi kiti hivi, sema kiti hiki, alafu anarudishwa tena.
Palikuwepo na fununu kwamba Mungu akipenda utakuwa miongoni mwa watakaokuwa wanakaa bungeni. Ulimaliza ukaghairi eh?
Bado bado bado, lakini pengine mbeleni, sio mbeleni, si kwa sasa,
Ninavyokuona hizi sera zako daktari. Kwani hawa wanakushinda nini hawa wanaoingia?
si kwa sasa, si kwa sasa, lakini tutang'ang'ana mbeleni.
Mm. Mbeleni.
Mm.
Mkumbushe msikilizaji kikubwa kilichokuleta daktari. Tunaadhimisha nini wiki hii?
Tunaadhimisha wiki ya lugha za Kiafrika ambayo imeanza tarehe 24 hadi 30. Wiki hiyo inasimamiwa na taasisi maalum ya Umoja wa Mataifa inaitwa Akalan, ambayo inasimamiwa na Daktari Lang Damfa, na chini yake kuna kamati ya wiki ya lugha ambayo mimi ni mwanakamati na mwenyekiti wetu ni Profesa Wangui wa Goro.
Mm.
Naam, tunasherehekea hiyo lugha.
Na umenambia FB kila mmoja anakung'ang'ania kwenye FB Hamisi Babusa.
Naam, unajua
Maana ile link ya mchezo jioni saa 10 ipo. Genesis.
bas. Sasa mimi nimeangalia dakika mbili pale nikasema, kwani kuna watu walighushi akaunti yangu vipi? Kwa sababu nakuta watu 50 wote marafiki wapya. Nikashangaa, kwani wanatoka wapi hawa?
Na baadhi yao naona unazungumza nao ukitabasamu.
Ya lugha na Hassan mwana wa Ali.
Daktari
Mm.
mwingine ambaye anakuza utamaduni wa Mwafrika kupitia nyimbo zake na sanaa ni Mrisho Mpoto.
Weka lugha Mrisho Mpoto, naam.
Mavazi yake, mashairi yake tunamwenzi.
Bas, bas. Alafu ana filosofia yake ile, napenda filosofia yake ilikuwa anasema, lakini siku hizi sijui aliacha, ile alikuwa anatembea miguu.
Mpaka leo.
Oh, mpaka leo peku peku.
Peku peku. Mm.
Hataki nakumbuka tulikuwa tukimuuliza, anasema ya kwamba kuna busara nyingi na afya ukishikamana na mali asili ya ulimwengu. Yaani ukanyage ardhi, utembee, basi afya yako ni nzuri.
Aha. Hiyo usiige hiyo.
Lakini sijui wanasayansi.
Na hii miiba ya barabara za Nairobi.